Mtazamaji wetu, bado tunaendelea kupiga stori na familia ya Mzee Kalanzi ambao wametokea kule Kagera kuja Mwanza kwa ajili ya kupata msaada wa matibabu, miguu ya bandia, lakini pia na kupata vipimo kujua ni tatizo gani linalosumbua familia hii. Kwa hiyo hapa niko na binti wa Mama Kalanzi, atatuambia yeye ni binti wa ngapi, lakini pia niko na mke wa kaka yake, yaani ni mke wa anko wa binti hapa, na yeye ambaye pia amezaa watoto watano, lakini kati ya watoto wake watano mtoto wake mmoja amekatwa miguu yote miwili. Na nilipokuwa napiga naye story aliniambia kinachompa hofu ni kwamba anaogopa kwamba na wale wengine wanaweza wakakatwa, kiasi kwamba akisikia mtoto anamwambia naumwa kichwa, anaogopa kwamba ni lile tatizo la miguu linaendelea. Okay, hujambo mami?
Sijambo.
Pole, wewe unaumwa tumbo, unaumwa miguu, unaumwa na nini tena kingine? Eh?
Naumwa tumbo afu na miguu.
Na miguu. Nataka uongee kidogo kwa sauti ili marafiki zako kule wakusikie, si ndio?
Ndiyo.
Hebu tuambie majina yako na wewe ni mtoto wangapi kwa mama?
Naitwa Shairat Amada, ni mtoto wa saba.
Wewe ni mtoto wa saba kwa mama. Okay, na wewe una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Watoto wawili. Na baba wa watoto wako yuko wapi?
Baba watoto alikimbia, alienda sijui yuko wapi, hata nikipiga simu haipatikani.
Haipatikani. Mlikuwa mmefunga ndoa?
Hamna.
Na alikuwa anaishi na wewe? Aliondoka baada ya wewe kukatwa miguu kabla?
Kabla ya dada kukatwa miguu aliniacha na mimba ya miezi 6 ya huyu mtoto.
Na wewe ulikuwa umeshakatwa? Ulikuwa umeshakatwa miguu. Na wakati kabla hujakatwa miguu alikuwa anajua historia ya familia yenu?
Alikuwa hajui vizuri maana mama alikuwa hajawahi kumuona. Kwa hiyo alikuwa anajua ni mimi tu.
Na ulikatwa ukiwa naye? Okay, hebu nihadithie. Wewe wakati wa hujakatwa miguu kabisa, nyumbani walikuwa wameshaanza kukatwa miguu wengine?
Walikuwa wameshaanza.
Nani alikuwa ameshakatwa?
Dada yangu
Dada yako ambaye yeye yuko wapi?
yuko nyumbani, tuliomwacha nyumbani.
Mmemwacha nyumbani. Ambaye ndo alianza kukatwa. Alianza mama kwanza.
Afu alianza mama.
Wewe ulizaliwa ukakuta mama amekatwa. Kwa hiyo baadaye akakatwa nani?
Akakata dada, alafu na mimi ndo nikafuatia.
Kwa hiyo wewe ni watatu kwenye familia kukatwa. Ilikuwaje?
Nilikuwa hapo, kamdudu kakaniuma kwenye miguu, miguu ikaanza kuwaka moto, kuwaka moto ikavimba, moto ukaanza kupanda, mama ndo akanipeleka hospitali, tukakaa siku 2, ya tatu ndo akanikata miguu.
Na ulivyoambiwa unakatwa miguu, ulilipokeaje?
Maumivu niliyokuwa nayo, nisema bora tu wakati, maana nilikuwa na maumivu makali sana. Ndo akanikata, maumivu ndo yakaanza kupungua.
Baada ya kukatwa. Na mbali na miguu na tatizo gani jingine?
Amna, labda tumbo ndo linanisumbua.
Unasumbuliwa na tumbo? Lina shida gani?
Tumbo ni kila kitu chochote naharisha, naharisha.
Na umeanza lini?
Na kama miezi 7 nimeanza.
Na mama anasema kwamba ulikuwa una mwili mzuri mnene, lakini unazidi kupungua.
Kila ninachokula naharisha, kila ninacho hamna, sijawahi.
Ulishawahi kwenda hospitali? Sasa wewe kwa nini haujaenda hata kwenye kituo cha afya kukapima ukaangalia tatizo?
Hela ndio inaita shida, tuna hela.
Mbona ulipata hela ya kutibu ya kukatwa miguu?
Mama alipita
Au kwa sababu tumbo halijauma kama?
anaomba misaada ndo akatukata miguu.
Wewe kwenye kukatwa miguu ulitumia gharama ya shilingi ngapi?
Gharama milioni 2.5.
Milioni 2.5. Ndio matibabu uliyopatiwa kwa tiwa miguu. Na wengine wote wanatumia gharama hiyo hiyo?
Na dadangu alilipa hiyo hiyo, labda huyu mwingine walimpeleka Mgana ikashindikana, wakampeleka Bukoba, wakamrudisha nanilii wapi? Hata nimepasahau, mjamzito.
Huyu ambaye alikuwa mjamzito. Na wakati huo unakatwa, ni nani aliyefuatia kukatwa baada ya wewe?
Kuna mwingine alishikwa ndo akampeleka kwenye maombi akamtoa tu vidole twa juu. Huyu alipona lakini hakumkata miguu, alitoka tu vidole twa juu akapona.
Ambaye yeye alikatwa baada ya muda gani kutoka ulipokatwa?
Kama miezi 3, 2.
Na mwingine?
Mwingine ndo huyu dadangu.
Dadako ambaye alikatwa baada ya wewe alikatwa baada ya muda gani?
Kama mwaka.
Kama mwaka. Na kuna ambao mama anasema kwamba walikatwa yani kufatana ndani ya wiki moja.
Ndo kwanza tuliomwacha nyumbani.
Alikatwa yeye alafu nani?
Alikatwa yeye baada ya siku 3 afu akanikata mimi.
Ah, kwa hiyo ulikatwa nyuma yake. Kwa hiyo wiki moja mlikatwa miguu watu wawili.
Wiki moja watu wawili.
Na miguu ni yani ikikatwa ni yote miwili.
Alikuwa amelala hapo, nimelala hapo.
Hospitali yani mmelala vitanda
Vitanda viwili.
mnatizamana. Na wote mmekatwa miguu miwili.
Miwili.
Na tangia familia wanaanza kukatwa miguu, hakuna ambaye alishawahi kukatwa mguu mmoja labda leo mwingine akakatwa kesho. Kila siku mnakatwa miwili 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 miwili.
Miwili.
Ukienda kukatwa ni miwili.
Ni miwili.
Na ikianza kuuma inaanzaje na inapokezanaje?
Unaanza moja unapokezana. Hivi vidole vikiumwa vyote vikavimba na huku kuna shida.
Saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo.
Haichukui muda.
Hamna.
Pole sana.
Asante.
Na wewe sasa hivi umeshakatwa miguu. Changamoto gani unakutana nayo kwa miguu yako, kwenye maisha yako?
Sasa hivi maumivu, sina maumivu yoyote. Labda nilikuwa naomba msaada wanisaidie, kama ni viatu, watusaidie pa kuishi, watujengee nyumba na mama yangu tupate pa kuishi, watupe kinga za watoto waliobaki na wenyewe wasishikwe.
Na wanaoendelea kuzaliwa.
Na wanaoendelea kuzaliwa, maana wanaume wametukimbia kwa ajili ya huu ugonjwa.
Wewe na nani tena ambaye mwanaume amemkimbia kwenye familia yenu?
Dada yangu ambaye yuko nyumbani.
Pole. Yeye mume wake alimkimbia pia?
Ndio.
Na ana watoto wangapi yeye?
Ana watoto 5.
Alizaa na mwanaume mmoja?
Hamna.
Alizaa na wanaume wangapi?
Wawili.
Na hao wanaume walimkimbia kwa sababu ya miguu au?
Hamna, wa kwanza ndo aliachana akapata wa pili, ndo kuna nilivya miguu. Wanaume akamkimbia.
Katika maisha ambayo mnaishi na hao wanaume ambao wakati mwingine wanawakimbia, kuna mwanaume ambaye alishawahi kumwambia aidha wewe au dadako kwamba kwenu kuna tatizo hili, mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe?
Hamna.
Wanakimbia tu kimya kimya.
Na hata amewaambia wenzake, sasa kama mume wangu alienda hivyo na simu akatoa, ukipiga simu haipatikani hadi wa leo, ndo nikarudi kwa mama. Tuko hapo na mama.
Ndo karudi kwa mama. Kwa hiyo uko pale na mama. Hii miguu yako inakuzuia kufanya kazi?
Nafanya.
Unafanya kazi. Ukipata mtaji unaweza kufanya biashara?
Nafanya.
Ukule ukiwa na mama unaweza kufanya biashara gani?
Biashara zipo, hata kuuza nguo, kuuza yebo hizi, vindara vinaenda sana, samaki, hata kibanda,
Ambapo kamtaji kanatakiwa kawe shilingi ngapi labda?
hata ikiwa 300,000.
300,000 unaweza kuanzia.
Naweza nikaanzia.
Na ukawa nakufuatilia uniambie faida una shilingi ngapi? Kabisa.
Ndio, ndio.
Na ukapata hapo na kafaida kakuhudumia watoto wako na chakula.
Ndio.
Kwa hiyo unanihakikishia hilo.
Nahakikisha.
Jamani, ninaomba apate rafiki mmoja tu amchangie shilingi 300,000. Rafiki mmoja tu, awe yuko Tanzania, yuko nje, yuko popote. Amchangie shilingi 300,000 aweze kufanya biashara, na nina imani kwa mtaji huu ambao ameutaja yeye mwenyewe atainuka na tutaona kila ambacho anakifanya. Huyu ni mtoto wa Mama Kalanzi, mtoto wa ngapi? Wa saba.
Mtoto wa 7.
Mtoto wa saba kuzaliwa. Kwa hiyo wewe una wadogo zako waliozaliwa chini yako wako wangapi? Ukumbuki? Sababu kuna wengine.
Yaani mi ndo mtoto wa mwisho.
Ah, wewe ndo mtoto wa mwisho.
Mi ndo mtoto wa mwisho.
Kwa hiyo wale saba wengine walifariki, wewe ulikuwa huwajui. Ah, okay, nimekuelewa. Jamani, ni mrembo sana, lakini nguo zangu alizovaa hizi alizopendeza nilitumiwa na mdau ambaye nilipokea tu mzigo, lakini sijui ni nani aliyenitumia hizi nguo.
Sikia
Na hizi nguo zimenisaidia sana kwenye hii familia. Kiukweli aliyetuma hizi nguo, Mwenyezi Mungu ambariki na muongezee pale alipotoa.
sana.
Unawaambia nini ambao wamewasaidia mpaka hapa ambapo mmefika?
Tunashukuru sana, tunashukuru, tunashukuru. Mungu awazidishie, awaongezee. Tunashukuru, muendelee kutusaidia.
Asante sana, nitaendelea kuongea na mke wa mjomba ambaye na yeye hili dhoruba limempitia pia kwenye familia yake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Hapa niko na mke wa mjomba wa hii familia na atatuambia majina yake na yeye alilipokeaje hili baada ya kusikia mtoto wake anatakiwa kukatwa miguu. Mami, umepata homa tena shogangu?
Ndio nilikuwa naumwa ikatokeza kwenye mdomo.
Pole sana eh?
Asante.
Karibu sana Mwanza.
Asante, nashukuru na kwa kutupokea vizuri.
Lete.
Nashukuru sana.
Asante. Hebu tuambie majina yako na wewe ni nani kwenye hii familia na katika hili tatizo la kukatwa miguu wewe limekupata pataje? Usianze kulia. Nataka tuongee. Sawa?
Ndio.
Pole.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Naima Paulo. Ni mzaliwa wa Musoma, nimeolewa kata Nsunga, kijiji Gayaza. Nilikaa kule muda wa kipindi miaka 20 na mume wangu.
Mume wako ambaye ni kaka wa Mama Kalanzi.
Ni kaka wa Mama Kalanzi na kwa sasa ni marehemu.
Ndiyo.
Nikawa nimefanikiwa kuzaa naye watoto watano.
Ndiyo.
Tumekaa tumekaa, nikawa nimejifungua huyu mtoto wangu Husina ambaye ni mlemavu. Ndani ya miezi 9 alikuwa ananyonya. Nikawa nipo shambani. Tunapanda maharage. Nikasikia mtoto analia analia, babake akaniambia mnyonyeshe. Nikaenda kumuosha kwanza ili nimnyonyeshe. Basi kwenda kukuta nakuta hivi vidole vya miguu kama vile damu imevuja kwa ndani. Kila nikimgusa hivi analia, anapiga kelele. Nikashtuka nikasema mwanangu kaumwa na nini?
Kipindi hicho wakati unamwona mtoto wako kwenye hii familia mlikuwa mmeshajua kuna tatizo la watu kukatwa miguu?
Mi wakati naolewa hapo nilikuta mama mkwe na ambaye ndio wifi huyu Mama Kalanzi alikuwa amekatwa miguu.
Mama mkwe wako na wifi yako. Kwa hiyo ulikuwa hujajua kama ni kitu kinachoendelea,
Ni kwa sababu ugonjwa nilikuwa sijawahi kuona, mimi nilikuta tu wamekatwa nikachukulia tu kawaida.
kwamba ni ugonjwa wa kawaida.
Basi sasa nilipomuita baba yake nikamuonyesha, tukamuosha mtoto, kila ukimgusa analia. Akasema ugonjwa gani? Ilikuwa ni mchana mchana kama saa 5, tukatafuta dawa, tukamuita wifi, akamwangalia, akatafuta tafuta madawa, akachuma chuma dawa za mitishamba pale, tukamkanda kanda miguu, ikawa imeshindikana. Tukakesha macho, mtoto analia usiku kucha hata kunyonya nyonyi. Basi asubuhi tukawa tumeamkia hospitali ya Kagera Sugar, wakaenda kumpima, ugonjwa ukakosa. Hapo hapo tukanyosha mpaka government Bukoba, na penyewe madaktari ugonjwa hawakuelewa. Basi tukarudi nyumbani, analia tu.
Kipindi hicho mtoto analia tu.
Hapo siku ya pili tukarudi nyumbani kutafuta pesa ili tuelekee Mgana. Bahati nzuri tukapata mdhamini akatupa hela tukaenda Mgana. Mgana tulipofika wakapima mtoto, hapo vidole sasa damu inakuwa nyeusi kwenye vidole, alafu huku kwenye ngozi unaona kama unavyoumwa na kitu unaona uchungu unapanda sasa. Basi tukaenda pale Mgana wakapima ugonjwa, madaktari na wenyewe ugonjwa ukawachanganya. Nikawauliza nikawaambia labda ni kansa au ukoma, wakaniambia hapana, ukoma haushikwi mtoto mdogo kabla hajafikisha miaka 18.
Hapo alikuwa na umri gani yeye?
Mtoto alikuwa na miezi 9.
Alikuwa hajamaliza hata mwaka.
Hapana. Basi tukatoka tukarudi.
Babake akasema hapana, labda ujiongeze twende kwenye hospitali kubwa. Kaja hapa Mwanza. Nilipofika Mwanza tukaenda jeshi, hospitali ya pale jeshini, na penyewe akampima, ugonjwa ukakataa. Tukarudi Bugando, wakasema labda tufanyeje, tumkate. Sasa nikaona huku sina huduma. Nilikuwa nimekuja mimi na mtoto, babake kabaki nyumbani. Ikabidi nirudi wapi? Kule Bukoba. Nilipofika kule hatukuchelewa. Hapo sasa siku zimeenda, tunakaribia wiki 3. Ugonjwa ukawa umepanda kabisa mpaka huku kwenye kanyagio pote kawa mweusi. Alafu huku sasa hizi kucha zikawa zimekauka, hata ukifinya hivi zinanyofoka tu kama vile unavyovua kwato ya ng'ombe. Basi ikabidi turudi wapi? Mgana. Akasema hapa haina jinsi, inabidi mtoto tumkate. Hapo hizo siku zote na kesha nashinda nimekaa na kesha macho, mtoto halali wala kunyonya anyonyi. Basi na mimi nikakubaliana na hilo wazo lao waliloniambia, ili kusudi nione kama mwanangu anafanyaje, anapumzika maumivu. Basi hawakuchelewa. Siku hiyo tulipofika, kesho yake kulikuwepo na dokta fulani anaitwa Dokta Mazima, akawa ametupokea. Mtoto asubuhi wakawa amempeleka theater, wakawa wamemkata ile miguu.
Okay. Ni mtoto wako wangapi?
Wanne.
Wanne.
Ndio.
Kwa hiyo ana mdogo wake mmoja.
Ndio.
Na babake ilikuwaje akafariki? Yeye alifariki na ugonjwa gani?
Kweli babake alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Walipokuwa akienda kumpima, mimi sikufanikiwa kwenda naye hospitalini. Labda mara ya mwisho ndio nilienda naye. Sasa alipokuwa akienda kupima anakuja ananiambia hivi, dokta amenipima amesema mishipa inayopeleka damu kwenye ini haipeleki vizuri kwa sababu sijui kuna kasoro fulani ilitokea. Kwa hiyo akawa anatapika damu. Kuna kipindi alikuwa anatapika damu, na akitapika damu anatapika damu kwa wingi. Basi hapana.
Alikuwa anakunywa pombe? Alikuwa anavuta sigara?
Kuna kipindi alivuta sigara akawa ameachia.
Ameacha.
Basi sasa tukafanyaje? Akawa ananiambia akicheua anasikia harufu ya ini. Basi ikawa ni siku moja akasema hapana, ili tumbo limekataa, twende Mwanza kapime. Tukaja mpaka Seketule nikiwa naye. Tulipofika Seketule hatukuchelewa, tukaenda hospitalini. Daktari akamwambia hivi, kuna dawa ulizokuwa unatakiwa uwe unameza, lakini sasa akamwambia tu hivyo, akamwandikia kuna vidonge vinavyotakiwa uanze kumeza, unaona, ili kusudi uone kama utakaa sawa. Kumbe vile vidonge sasa wakawa wamemwambia kununua. Walivyomwambia kununua, hela ikawa imekosa. Akaniambia unajuaje? Ngoja nimpigie dada simu.
Ambaye ni Mama Kalanzi.
Kuna mdogo wake alikuwa huko sehemu za Songea, kaolewa huko. Akasema nimpigie simu angalau anisaidiepo, angalau 20,000. Hapo tukawa tumeishiwa hela sababu alishindwa kufanya kazi, anunue zile dawa hawana meza.
Kipindi hicho hapa Mwanza mlikuwa kwa nani sasa?
Tulikuwa tumefikia kwa mtoto wa dada yake huko juu. Basi sasa siku hiyo bado anasubiri hivyo, dada yake akamwambia sina hela na mimi nilikuwa naumwa, usubirie nije nikutumie. Sasa tukawa tumekaa hapo, ilikuwa jioni, akatapika damu. Akaniambia kufa na kufa, lakini hao watoto wangu bado wadogo, sijui itakuwaje. Nikamwambia unajisikiaje?
Hapo mtoto wake alikuwa ameshakatwa miguu.
Ni mwaka juzi tu mwezi wa 4. Basi nikamwambia unajisikiaje? Akasema hapana, tutaenda tu nyumbani. Basi sababu hizi damu zingine alikuwa anatapika, mimi sipo naye. Akasema Mama Faridi, mimi nitapona, usiwe na wasiwasi. Akaniomba beseni, nikamletea beseni, akazidi kutapika damu. Alipotapika ile damu, hapana, ikabidi niombe msaada. Sasa kila akitapika damu naona anaishiwa nguvu. Yeye ananipa moyo tu, usinipeleke hospitalini, mimi najisikia ndio huwa natapika hivi. Basi wakawa nimeita watu pale wakanisaidia kumpeleka hospitalini. Haya, tukafika Seketule hapo, ilikuwa ni jioni kama saa 1, wakatupokea vizuri. Basi kufika pale mapokezi pale, neno la mwisho mimi kusikia aliniita tu akaniambia hivi, Niache usinipeleke hospitalini, kesho twende wapi? Nyumbani.
Wakati mko hospitali.
Ndo tunampeleka. Basi akawa anakataa. Tulipofika pale Seketule mapokezi wakawa wametupokea. Walivyotupokea basi akawa amekata kauli akuongea tena. Dokta akamuita akaniuliza jina lake, nikaambia, akamuita. Alivyomuita aliitika mara mbili ya tatu akashindwa kuitika. Basi tukapewa kitanda. Tulivyopewa kitanda akasema mwache apumzike, atakuja apate fahamu. Basi tukalala siku ya kwanza hiyo Ijumaa, siku ya pili Jumamosi haongei wala anywi. Basi nikakaa, tulipokaa yani ukimgeuza hivi hana anachoelewa. Sasa ilikuwa ni asubuhi siku ya Jumapili. Tulivyokaa pale, dokta akaniita. Akaniambia mume wako sasa hivi natakiwa tumhamishe chumba tumpeleke Bahati Nasibu. Tulivyoenda kumhamisha kumweka kwenye kitanda, nikaona mapigo ya moyo yanashuka. Kila tukisogeza kitanda tunamhamisha Bahati Nasibu, naona mapigo ya moyo yanashuka. Tulipofika Bahati Nasibu, nesi akanipokea. Bahati nzuri nikamkuta mdada mmoja akanielewa, akaniita akaniambia, Naima vipi huyu nani? Nikaambia mume wangu, akasema pole sana. Sasa kumbe ile anamhamisha kumweka kwenye kitanda kingine, akawa amekata roho.
Pole mama.
Niliumia sana
Pole. Alikuwa anakusaidia
sana. Sasa hivi nipo peke yangu tu,
Pole.
sina hata msaidizi. Wifi mwenyewe ndio huyo huyo, familia yote haina usaidizi. Mimi ndio naamka, nategemea nikalime shambani, nitafute kibarua, nilimie watu dada, ili wanangu wapate chakula. Namshukuru Mungu, mwanangu sina. Nilihangaika sana kutafuta shule baada ya babake kufariki. Kwa kweli mimi nilikuwa naomba kama inawezekana kupima, ila sasa wasiwasi nilionayo wakati mwanangu anaumwa, dokta hakuniambia ni ugonjwa gani. Sasa nawaza sasa hivi, je, wanaweza wakapima wakaona hivi ni ugonjwa gani? Aidha kama haiwezekani unaweza ukapatiwa kinga au la. Nayo hiyo.
Nikimaliza na wewe, najua wewe umezaliwa Musoma na kila makabila yana mila na desturi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata sisi Wachaga tuna mila, kama babu alikulaani, anaweza mtu akakulaani tu kitu kikaendelea kikaendelea kikaitesa familia yako mpaka mwisho.
Ndiyo.
Huko kwenye familia ya mume wako ulikolewa, ulishawahi kusikia labda kuna laana yoyote iliyotembea ambayo inaitafuna familia miguu?
Kwa kweli mimi mwanangu aliposhikwa, nilijaribu kumuuliza mama mkwe, nikamwambia labda kuna kitu fulani mnajua. Mama mkwe akaniambia hapana, na mimi niliona hivyo hivyo kama unavyoona. Lakini endapo wakisha kata tu ile miguu, maumivu yanaisha.
Kwa hiyo hujawahi kufikiria labda ni kitu gani? Unajua tu ni ugonjwa ambao tunatafuta tujue ni tatizo gani linatafuna miguu ya familia.
Ndiyo.
Mtazamaji ambaye unanifuatilia, huyu ni mke wa mjomba wa hii familia na ameongea kwa uchungu sana jinsi ambavyo mume wake alikuwa anamsaidia na sasa hayupo. Lakini anasema familia inamtegemea yeye ya watoto watano akiwemo mtoto mmoja ambaye ni mlemavu aliyekatwa miguu. Lakini mtoto huyu yuko very humble, yani yuko happy kabisa, amejikubali na anamsaidia mama yake kazi, kwa sababu mara nyingi nikija hapa namkuta mama anapika, mtoto anamsaidia. Kwa hiyo ni mtoto ambaye yuko happy kabisa. Na nikuulize mama na Neema, nataka uongee pale na wale wanaokutizama, uambie unatamani wakusaidie nini.
Ndiyo. Kwa kweli ndugu watazamaji wa Tanzania wenzangu wote, ninachoomba, naomba msaada wenu. Cha kwanza mwanangu apate miguu ya bandia, shuleni kule anahangaika. Na hata anatamani wenzio wanapokuwa wanakimbia, anakuambia mama, na mimi ningekuwa na miguu.
Angalau na mimi ningeenda kucheza. Huo ni msaada wa kwanza, naomba mnisaidie. Cha pili, naomba mnisaidie katika mtaji niweze kupambana na maisha ili nione kama nasogeza wanangu. Uwezo wa kutafuta ninao. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu mtakaponisaidia kwa hilo. Naomba Mungu awaweke wepesi na awabariki sana. Nilikuwa sijui maana ya ujane, nilikuwa nasikia kwa watu. Sasa hivi nahangaika sana na nimekutana na mambo mengi. Unaamka asubuhi unaenda kuhangaika, mtu anataka ajue hivi huyu kafanyaje ambaye hana kazi, watoto kwa nini wanaenda? Lakini kwa neema ya Mungu nazidi kumshukuru Mungu. Bado napambana na maisha lakini sijaweza. Naombeni msaada wenu mnisaidie kwa hayo. Mimi sina mengi ya kusema, na namshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kutoa elimu bure. Aidha wanangu sasa hivi wangekuwa wakanyagi hata shuleni. Mimi sina mengi, namshukuru na huyu dada Flora aliyetusaidia kutoka Bukoba mpaka kufika hapa Mwanza, na sasa tunakula vizuri. Tunashukuru wote waliotutolea misaada ya nguo, chakula na mahitaji mengineyo. Nawashukuru sana, muendelee kutujali na kutusaidia. Mimi sina mengi zaidi, yangu ndio hayo.
Mtazamaji, ninakuomba tusaidie familia. Huyu dada anaomba 350,000 ili aweze kufanya biashara, asaidie watoto wake. Ninaamini kuna watu wenye upendo, huruma. Naomba tu chochote. Naendelea kuomba, bado ninaomba sana, kwa sababu hapa ndo kama tunajenga msingi. Kuna mama hana pa kukaa, lakini huyu hana chakula na watoto wake, lakini mabinti wa huyu mama bado wanahitaji msaada. Lakini kikubwa kuna yule mme wa binti wa huyu mama ambaye amekomaa na kushikana na mke wake, anatafuta kazi ili aweze kulea familia yake. Ninaamini yule akipata kazi watapangisha chumba hapa mjini, wataendelea na maisha angalau, kwa sababu binti akipata miguu ya bandia atatembea, atakwenda kutafuta. Na mume akipata kazi, kama wewe una kazi yoyote, na kuomba umpe kazi, ili mradi tu iwe ni hapa Mwanza, ili awe karibu na mgonjwa, awe karibu na binti ambaye anaitakiwa apate miguu ya bandia, kwa sababu bado ni mgonjwa na mtoto wake bado ni mchanga. Basi huu ni mwanzo. Nitaendelea kupambana kuomba, lakini nguvu yangu sio kubwa.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.